Tena kwenye hema hii tupate kuabudu wewe na Mungu zungumze nasi. Tunaomba sasa unatupa neno lako, Roho Mtakatifu atufundishe na kutuhekimisha. Ni katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Ilikuwa tusome kwa kufuata taratibu ya kalenda yetu ya KKKT Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu mlango wa 14 mstari wa 7 mpaka 11. Tumepata maelekezo kwamba huu mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9 tarehe 15 tunatembea katika sikukuu ya mavuno. Kwa hiyo leo tutaenda kusoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 mstari wa 10 mpaka 11. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16 10 mpaka 11. Kumbukumbu la Torati 16 11 11 10 11. Tawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Nawe sikukuu ya majuma mfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri ya kubarikivyo Bwana Mungu wako. Nawe utafurahi mbele za Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi aliye ndani ya malango yako na mgeni na yatima na mjane aliyefiliwa na mmewe walio katikati yako, katika mahali atakapochagua Bwana Mungu wako atakapolikarisha jina lake. Amina. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la leo tuna kichwa kinachosema kumtumikia Mungu kwa sadaka. Kumtumikia Mungu kwa sadaka. Kichwa kidogo kinasema nguvu ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Tunapoangalia maana ya sadaka katika Biblia yetu tuliyoisoma, ishara ya upendo, ishara ya hiari. Watu wanatoa kwa moyo kwa sababu wamejaa upendo. Watu wanatoa kwa moyo kwa sababu wana hiari ndani yake. Kanuni ya utendaji wa jambo hili ni lazima liwe na msukumo kutoka moyoni. Kwa maisha ya ngazi ya Kikristo, moyo wa msukumo wa utoaji unaasilishwa na Mungu mwenyewe aliyeumba mbingu na nchi, na unaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo inaitwa nguvu ya sadaka. Kwa hiyo mtu anapotoa kwa upendo na hiari, na msukumo wake unaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ndipo anaweza akatoa sadaka yenye thamani, sadaka yenye nguvu. Kumtumikia Mungu kwa sadaka, Mungu ndiye aliyetuelekeza ni namna gani tuweze kumtumikia. Kuna mithali nyingi, lakini Biblia ambayo tumesoma na tunaendelea kuisoma, Mungu ndiye anayetuelekeza ni namna gani twende kwake tuweze kumtumikia kwa njia ya sadaka. Moyo wa mtoaji unaomwelewa Mungu, moyo wa mtoaji unaomfahamu Mungu, moyo wa mtoaji unaojua vitu vyote ni mali ya Bwana. Zaburi ya 51 mstari wa 17. Mungu anaelekeza pia habari ya utoaji na kumtumikia, ni lazima kuwe na sadaka. Mungu ameweka madhabahu ya kumtolea sadaka zenye thamani. Unaposoma Agano la Kale, Watu wa Mungu waliamuliwa wajenge madhabahu, ndipo mahali ambapo wanakutana na Mungu kwa ajili ya kumtolea sadaka zenye thamani, sadaka zenye nguvu. Agano Jipya, Mungu anaagiza pia tuwe na madhabahu kwa ajili ya kumtolea Mungu. Ndio maana hema ya Bwana inajenga madhabahu. Washuhudia watu wanakuja kumtolea Mungu mahali hapa ambapo ni madhabahu ya Bwana. Mungu pia anatuelekeza tunaposogea maji, ndiye aliyetubariki hata siku ya leo, ndiye aliyetutunza hata siku ya leo, ndiye anayejifunua katika maisha yetu, ndiye anayejidhihirisha katika maisha yetu. Kwa hiyo Mungu anatuagiza tusije mikono mitupu, tuje na sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwamba ndiye aliyetuumba, ndiye aliyefanya hata uhai tulio nao leo, ndiye aliyetupa mazingira yetu, ndiye aliyetubariki kwenye majukumu yetu, na ndiye aliyetuongoza na kutupigania, akatupa amani na faraja, na akasababisha miradi yetu iweze kuzaa. Kama ni watendakazi katika ofisi, mkae kwa amani na mfanye kazi kwa tija na amani na usalama wake. Huyu ndiye Mungu anayesema leteni sadaka kamili ghalani mwangu. Malaki 3, ule Malaki 3 mstari wa 10 na Mithali 3 mstari wa 9. Mungu anasikia sadaka zetu. Mungu anafahamu utoaji wetu. Katika Agano Jipya unakutana Yesu siku moja amekaa katika sanduku la watoaji. Wapendwa wa Mungu walikuja na Mungu, wameitwa na Mungu katika sanduku walotumbukiza sadaka. Watu wengi wakaja wapo wakatoa sadaka. Mwishoni anasema aliyetoa sadaka yenye thamani na yenye nguvu ni yule mama mjane aliyetoa senti 2, kwa sababu ilianza moyoni na alitoa senti ya mwisho mwisho kabisa. Lakini wengine walitoa sadaka ambazo hazigusi moyo wa Mungu wala haigusi moyo wa mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, tunapotoa sadaka inayogusa moyo wa Mungu, Mungu anaachilia yafuatayo. Anaachilia ishara na miujiza inatendeka katikati yetu, inatendeka katika familia zetu. Ndio maana tuliposoma lile somo kutoka Kumbukumbu la Torati 16 10 mpaka 11, ukisoma kwa uangalifu mzuri, Mungu anazungumza na familia. Anasema mwaka wa Bwana, mtoe sadaka zilizofanyika kwa mikono yenu, zilizofanyika kwa nguvu zenu, lakini ni sadaka yenye thamani, sadaka yenye nguvu, ili Mungu aweze kuachilia miujiza na ishara kwenye familia zenu na kwenye jamii yenu na kwenye hema na kwenye kanisa. Mungu anaachilia baraka na mafanikio ndani ya watoaji. Zaburi 20 mstari wa 2 mpaka wa 3. Kumbukumbu la Torati mlango wa 16, 15 mpaka 17. Kwa mfano tunasoma watu wachache ambao waligusa moyo wa Mungu na wakaondoka na baraka. Mmoja wapo ni Ibrahimu ambaye anaitwa baba wa imani. Malaika wa Bwana walipomtembelea kwenye hema yake, akatoa sadaka inayogusa moyo wake, inagusa moyo wa Mungu. Mungu akasema, hujapata mtoto toka uzee wako, sasa naachilia mrithi wako, hata ni mzee. Mke wa Ibrahimu akasema haiwezekani, akacheka pale. Ni mzee kibinadamu, katika utu wa kibinadamu, katika maisha ya kibinadamu amekoma kuzaa, lakini Mungu anaahidi kwa sababu amekutana na sadaka ya Ibrahimu kwenye hema, amekutana na sadaka, Mungu anaachilia baraka mahali pale. Mwingine ni Habili, aliambiwa atoe mavuno, wazaliwa wa kwanza, akatoa mavuno yake, akabarikiwa yeye na wazao wake. Moja mwingine ni Kornelio, anatajwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 4. Huyu mtu alikuwa mtu wa maombi na sala za kufunga na kuomba, hakuacha kumtolea Mungu. Sadaka ilianza moyoni mwake mwa Kornelio, ikagusa moyo wa Mungu. Mungu akasema, sadaka yako imesikika mbinguni, maombi yako yamesikika kwa Mungu, umebarikiwa wewe pamoja na familia yako. Yesu ni dhabihu ya pekee inayotolewa na Mungu kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Sisi sote tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Yesu ni dhabihu. Yesu ni sadaka ya pekee. Kanuni ya kumtolea Mungu: huwezi kumtolea Mungu kwa usahihi kama mambo yafuatayo hayajafanyika kwako. Huwezi kumtolea Mungu. Huwezi kumtolea Mungu na kumtumikia Mungu kwa sadaka yenye nguvu kama mambo yafuatayo hayajafanyika kwako. Kanuni ya kwanza, uhusiano wako na Mungu ukoje? Kama huna mahusiano kamili na Mungu, huwezi kumtolea Mungu na huwezi kumtumikia Mungu kwa sadaka. Mahusiano yako, maisha yako ya kiroho, maisha yako ya maombi na kufunga yakoje? Una ngazi ipi ya kumtumikia Mungu katika maisha yako ya kiroho? Kabla ya kuangalia sadaka, kabla ya kuangalia kumtumikia Mungu, wewe mwenyewe binafsi maisha yako ya kiroho yakoje? Ni habari ya Biblia inasema mahusiano yako na Mungu yakoje? Jambo la pili, huwezi kumtolea Mungu sahihi kama hujamfahamu Mungu. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana anasema Mungu anawajua walio wake na walio wake wanamfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaomfahamu Mungu ndio wanaoweza kumtolea Mungu sadaka yenye nguvu na wanaoweza kumtumikia Mungu kwa sadaka zenye nguvu, na wanabeba baraka inayotoka kwa Mungu. Kwa hiyo huwezi kumtolea Mungu kama hujamfahamu Mungu sawa sawa. Matendo ya Mitume mlango wa 17 28 mpaka 29. Jambo la tatu, fahamu ibada ni sadaka ni ibada. Tunaposema habari ya ibada, ibada ni kumwabudu Mungu. Ibada ya kumwabudu Mungu ndio inayojua vitu vyote ni mali ya Mungu. Zaburi 24. Kwa hiyo wote wanaoingia kwenye sadaka, tunapotoa ibada, tunapotoa sadaka ni ibada. Hata kama sadaka zimekuwa 10, 20, zote ni ibada. Sasa itegemee uko kwenye mfumo gani. Kama uko kwenye mfumo wa kumwabudu Mungu, basi utatambua vitu vyote ni mali ya Bwana, na Mungu ndiye anayekuagiza uje kwenye ibada ya kumwabudu Mungu. Upate kumwabudu Mungu uje na sadaka. Sadaka ya kwanza ni moyo wako uliovunjika unaomuelewa Mungu. Sadaka ya pili ni vitu vyenye thamani, vitu vyenye maana. Biblia inasema leta sadaka kamili ghalani mwa Bwana, muwe na chakula kwa ajili ya huduma ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, kanuni ya nne, nguvu ya kumpokea Mungu awe kiongozi wa maisha yako. Hii ndiyo nguvu ya kumtolea Mungu sadaka yenye thamani. Kama hujampokea Yesu awe kiongozi wako, awe mtawala wako kwa kila kona, kwenye miradi yako, kwenye ofisi yako, kwenye watoto wako, kwenye mifugo yako, kwenye malango yako, hujamkaribisha Yesu awe kiongozi, huwezi kumtolea Mungu sadaka yenye thamani, kwa sababu Yesu sio kiongozi wako, Yesu sio mtawala wako.
Yesu sio Mungu wako, huwezi kufanya hicho. Ila kama unamkaribisha Mungu awe kiongozi kwenye maisha yako, awe Mungu wako anayetawala kila kitu, lazima utakuja na sadaka yenye nguvu, sadaka yenye thamani mbele ya Mungu, na Mungu moyo wake utagusana na sadaka hiyo, lazima ataachilia baraka kwa wewe uliyetoa. Mungu Bwana Yesu asifiwe. Mungu hupokea sadaka na kutambua sadaka tunazotoa. Zaburi 20 mstari wa 2 mpaka wa 3. Anapotoa sadaka hizi ndipo anaachilia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uchaji wa ibada. Watu wanakuwa watu wa kiroho, si watu wa kusukumana, kwa sababu wanamtambua Mungu na wanamtolea Mungu sadaka zenye nguvu. Mungu anaachilia baraka kwa mahitaji. Sisi ni wahitaji, ndugu zangu. Yesu alipandishwa pale msalabani kama masikini, akasema ili wote watakaonifuata mimi, watakaoniamini, wawe matajiri wa kiroho na wawe matajiri wa mahitaji yao ya kawaida. Ndio maana hata kwenye sala ya Bwana tunasema, Baba, tunaomba utupe mahitaji yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotoa sadaka zenye nguvu, sadaka zenye thamani, Mungu anaweka ukombozi kwenye maisha yetu. Kusoma Biblia kuna sadaka za ukombozi pia. Mungu anaweka kufukuza watesi, maadui na adha na shida mbalimbali. Hata kama tukiingia kwenye tabu na shida, Mungu anatupa faraja na amani tena. Tunasimama na kusonga mbele. Tunapotoa sadaka zenye nguvu, Mungu anatupa ujuzi wa kufanya kazi kwa nguvu, kwa bidii zote, kama alivyomwambia Adam na Eva pale bustani ya Edeni, akasema utalima na kuitunza bustani hii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna miujiza mingine. Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa ibada, Mungu wa kazi. Kwa hiyo hata sisi tunayemwamini Mungu huyu lazima tuwe watu wa ibada, lazima tuwe watu wa kazi, kwa sababu Mungu anapita kwa watumishi wa Mungu kuangalia kazi zao na kubariki. Baraka za Mungu zinapita kwenye mikono yako, kwenye kazi zako, kwenye huduma zako. Sulemani anaandika kwenye kitabu cha Mithali, anasema kapita Mungu kwenye shamba la mtu, akaona amelala usingizi, shamba limeharibika lina magugu, akasema mpumbavu wewe, pumbavu wewe, nitatoa baraka hizi kupeleka sehemu nyingine. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, ni lazima tuwe watu wa ibada kwa nguvu zote. Ni lazima tufanye kazi kwa nguvu zote. Mtu mmoja alisema hivi, fanya ibada kwa nguvu zote kama leo naenda mbinguni. Akasema fanya kazi kwa nguvu zote kama unakufa leo lakini unaishi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kukumbuka. Kumbuka yafuatayo. Mali na vyote ni mali ya Mungu. Ndio maana mwezi huu wa 7 mpaka wa 9 tarehe 15 kwenye usharika wetu tumetangaza, wapendwa, tuje na mavuno, tuje na sadaka za mavuno. Mungu ametujalia miezi 8. Kila mmoja ameenda kwenye ofisi yake, tumeenda kwenye ufugaji, tumeenda kwenye mashamba, tumelima, tumepanda, tumefanya kila kitu. Mungu ametujalia afya, Mungu ameepusha na watesi na maadui. Twende kifamilia tukazungumze, twende kifamilia tukatafakari. Mungu ndiye mwenye mali, Mungu ndiye mwenye kila kitu. Tulete mali zote, tulete mali za Bwana, kuwe na chakula hemani mwake, ili Mungu atukuzwe na Mungu kazi yake ya injili Upate kuenezwa na watu wake wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu ndiyo mwenye mali, Zaburi 24 mstari wa kwanza na mistari inayoendelea. Jambo la pili, Mungu ndiye anayetuita tumtumikie. Mungu ndiye anayetuita tumtumikie. Tunapomtumikia ni lazima tutafakari vizuri neno la Mungu. Leo hii kuna machapisho mengi. Bila kazi baraka inakuja. Mungu anasema kazi, baraka inafuata. Bwana Yesu asifiwe. Ibada na kazi, baraka inafuata. Leo kuna tafakari nyingi, kuna mafundisho mengi ambayo mengine unakutana kama neno la Mungu, lakini sio neno la Mungu. Tunahitaji washarika kusoma neno la Mungu kwa kutafakari kwa makini. Soma neno la Mungu, tafakari kwa makini, muelewe Mungu, msikilize Mungu anasema nini. Mara nyingi tumesikiliza watu, tumesikiliza maelezo ya watu. Tusikilize maelezo na mafundisho ya neno la Mungu linalosema Mungu ndiye mwenye kila kitu na Mungu ndiye anayetudai tuweze kumtumikia. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, tafakari namna gani unamtumikia Mungu. Namna gani unamtumikia Mungu? Tumikie Mungu kwa sadaka yenye nguvu unaleta kwa Bwana, na Mungu hatakuachilia bure. Ni lazima atakupa baraka zinazotosha kwenye hema yako, kwa sababu sadaka ni lango, sadaka ni mkono unaobeba baraka ya Mungu, sadaka ni mkono unaobeba utukufu wa Mungu uje. Sadaka ni mkono unaoleta maarifa yatufundishe ni namna gani tupate kumtumikia Mungu katika sadaka, sadaka zenye nguvu. Mungu atubariki na alibariki neno lake. Amen. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe washirika. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu unayetawala, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye kila kitu, Bwana, tunanyenyekea chini ya mkono wako wenye baraka. Wakati mwingine hatujakutolea Mungu sawa sawa, tumelalamika kwenye hema zetu, tumelalamika kwenye miradi yako, kwenye miradi yetu, lakini Mungu unaturejesha leo kwa upya kwamba Baba, tukusikilize wewe, tutoe sadaka zenye nguvu, tukutumikie wewe kwa sadaka. Tunaomba utubariki Bwana, katika jina la Yesu, amen.